President Ruto amekuwa akipush history ya finance bill na housing design nyingine ambayo haijai kuonekana tangia nchi iongozwe naye. In fact, this stuff about finance bill na mambo ya housing project ilikuwa ishaanzishwa na the former president ambayo ni President Uhuru Kenyatta, lakini hii force ambayo President Ruto anatumia ni imekuwa design nyingine, yani inaonyesha tu kuna kitu kingine fishy iko nyuma hii story, kwa sababu ukijaribu kuangalia alijaribu kwanza at first, kwa sababu alikuwa na position ya juu in parliament, meaning ako na numbers nyingi kuliko opposition. Amekuwa akijaribu kutumia hiyo chance na hiyo opportunity kuiforce hii bill, lakini pakatokea jamaa akapeleka kwa koti, ikawa petitioned na kujaribu kuicancel, lakini bado hivyo, baada ya kuwa imekatazwa na koti isiendelee story ya finance bill na mambo ya housing, bado President Ruto ameamua kuiforce na kutumia nguvu nyingi sana kujaribu kuipush story. Na kitu itakuwa fishy ni kitu inafanya story inakuwa fishy ni ile style president anajaribu kutumia, ni ile nguvu anajaribu kutumia na kucampaign. In fact mpaka ameamua kutoka nje ya State House na Ikulu kwenda kufanya rally za kujaribu kucampaign ya history yake ya housing na finance bill. Cha kwanza, history ya housing kwanza, watu ambao watatumika kujenga hii nyumba itakuwa ni ma private construction companies ambazo zitatumika. Hizi ni kampuni ambazo zinakuwa ni kampuni ambayo iko na matrakta manini story, yani mashini mzito mzito itatumika kuchukua hizi contract na kuanza kuzijenga hizi nyumba. So I hope na naamini kwamba huenda amesha secure deals kubwa kubwa na makampuni kubwa kubwa za kuweza kufanya construction, na hizo kampuni ndo huenda zitajenga. So kama vile nimesema, huenda kutakuwa na kampuni kubwa kubwa za kuja kufanya hii mambo ya story ya ujenzi, na huenda si ajabu kapata kwamba yeye atakuwa maybe ni investor ama yeye ni mkuu wa kampuni hizi ambazo zitakuja kujenga. Ndio unaweza pata basi because he'll make a lot of profits, because kumbuka, si nyumba moja inajengwa, si nyumba mbili, ni nyumba nyingi ambazo zinajengwa. So kitu kingine mnafaa mjue kwamba ni tax zenu zitalipa. Kitu kingine mnafaa mjue ni tax zenu ambazo mnalipa, ushuru ambao mnakata ukinunua sukari, ukinunua majani, hiyo ndio pesa itatumika kufanya nini? Kujenga hizi nyumba. Na ni kitu ambaye anashawaambia, amewaambia kwamba pesa zenyu ndio zitatumika kujenga hizi nyumba, na nyinyi ndio bado mkishajenga mtatumia. So hapo hakuna shida, tukijengewa nyumba hatuoni shida, tuko ready tujengewe nyumba, but mbona unaiforce Mr. President? Then kitu kingine unafaa ujue, ana kampeni ya hii story na kwa kusema kwamba kutakuwa na houses, like kutakuwa na employment, kutakuwa na employment kwa vijana, vijana watapewa employment. Kitu kingine unafaa kujua ni kwamba stori za mjengo, hakunaga story ya mjengo inakuwaga permanent, my brother and my sister. Mjengo ni kitu unaenda unapiga, ikiisha umesare, unaenda nyumbani, unaenda nyumbani tena, unaenda nyumbani kabisa kabisa. Like hata ukipaka nyumba rangi ama ukijenga nyumba, uweke stone, uweke tiles, ukimaliza uwaga haukai kwa hiyo nyumba, huo unatoka. Hiyo ni kitu unafaa ujue. So hii kazi si kazi permanent vile anaambia vijana. Alafu kitu kingine unafaa ujue ni ukimaliza hii job, si tutakuwa na pension ama ati malipo ya uzeeni ama kitu kama hiyo. So usahau kulike, kucomment na kushare ili niweze kutengeneza content zingine moto moto na nikiwapatia facts. Hola.